Ibraah amepewa sifa nyingi sana kwenye ngoma za Singeli ambazo amehusika kwa namna moja ama nyingine, na yeye anasema kwa namna anavyoona amefanya vizuri kwenye upande wa Singeli, basi mwaka 2025 muziki wake anaudedicate kwenye muziki wa Singeli. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa and I'm here always na God Bag. Kama unavyoona hapa God Bag makini kabisa niko nazo always hapa. Come vibe. If you need come vibe, you need God Bag. Niko nao hapa lakini pia niko na Mtash Motors bila kuwasahau Webline Computers pamoja na Magic Builders International. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Ibraah, msanii wetu huyu kutoka nchini Tanzania. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost video clip ya kipande cha wimbo wa Wivu wa J Combat akiwa na Bades pamoja na Ibraah. Hii ni remix and then Ibraah akaandika, nimenyoosha mikono juu, huu wimbo umenifanya niamini kuwa Watanzania tunapenda sana muziki wetu wa Singeli, na ahadi yangu nitazidi kuwekeza zaidi kwenye muziki wa Singeli mwaka 2025. Anasema kauli mbiu yetu itakuwa ni Singeli kwanza, wasanii wa Singeli acheni utani na kazi yangu. Cheese. Gang gang gang. Amemaliza hivyo. So ina maana kubwa sana hii. Kuna siku nilikuwa napiga story na meneja Kandoro. Kandoro ni meneja mkubwa sana wa wasanii wa Singeli na amegusa maisha ya wasanii wa Singeli kwa namna moja ama nyingine. Akawa ananiambia, "Sarafina, I want to invest in Singeli in very serious way," na anasema kwamba alikuwa ananiambia kwamba huwa ina pain kwamba wakienda hata kwenye matamasha unashangaa treatment wanayopewa wasanii wa Singeli ni kama it's normal treatment, lakini ni wasanii wakubwa of course wanatuwakilisha nchini, anapelekaga wasanii, anaenda na wasanii nje Paris, sijui Uingereza, kwenye matamasha tofauti tofauti. Waulize wakina Manfongo, waulize wakina anaitwa nani? Okay, nikimkumbuka nitasema, lakini wote wanafanya shows zao nje ya nchi, so anatamani kuona siku moja Singeli inaongelewa kwa ukubwa kwa hapa nchini kwetu, kwa sababu ndio muziki wetu. Na kama unakumbuka vizuri, Dulla Makabila pia alimwambia Ibraah kwamba Ibraah, isije ikawa wewe ni msanii wa Singeli, ni Harmonize tu amekufanya uimbe Bongo Fleva kwa sababu ya mambo ya kipesa, kiuchumi, kibiashara. Kwa sababu umeua sana ngoma zote mbili ulizofanya za Singeli, nimekusikiliza, you killed it. So inaonekana wewe ni msanii wa Singeli. So na Ibraah anakaa huo huo upande kwamba mwaka kesho atawekeza sana nguvu yake kwenye muziki wa Singeli. Sasa kwako wewe Mtanzania, unamkubali sana Ibraah kwenye Singeli au unaona kama yeah, he good in every angle, so anaweza kafanya Singeli na Bongo Flava? Niachie comment yako hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Young Boy N, and this is a